I greet you in the name of the Lord Jesus Christ.
Nimewasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Today is September the 17th in the year 2020.
Leo ni tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2020.
The Lord has given us another chance to have fellowship
Bwana ametupa nafasi nyingine ya kuwa na ushirika
around the revealed word of God for this age.
kuzunguka lile neno ambalo limefunuliwa wakati huu wa mwisho.
We are going to pray and then turn to our Bibles.
Tutaomba kisha tutafungua Biblia zetu.
Let us pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father, most precious Lord, in the name of Jesus Christ, we want to give you thanks and honor today, Father. You are rich in mercy, Father, and this far we have come by your grace. You are Ebenezer to us. Lord God of heaven, I want to ask you, Father, to anoint the word of God this morning. Anoint my brother, the interpreter. Anoint me, Father. Let this word go forth and touch the hearts of your children, Father, and all the people you mean to hear this message today. In the name of Jesus Christ, and meet the needs which are in our lives. We rebuke the hand of the enemy, Lord, because the enemy is always against the plans of God. We rebuke the hand of the enemy, Lord. Let the Holy Spirit have his own way, have the right of way, and have the free course in the lives of your children, Father. We give you the glory and the honor, Lord. Anoint your word, Father, for that purpose. For we pray in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. We are going to read our Bibles
Tutasoma Biblia zetu
in 2 Corinthians chapter 1.
Wakorintho wa pili kuanzia 1.
It's our opening scripture.
Ndio maandiko yetu ya kufungua.
Because, of course, in the course of the sermon, you might read another scripture here and there.
Kwa sababu tutakapokuwa tukiendelea tunaweza kusoma maandiko hapa na pale.
But now we are going to start with the 2 Corinthians and chapter 1,
Tutaanza Wakorintho wa pili hapo 1
verses 19 to 22.
aya ya 19 mpaka 22.
The Bible says, "For the Son of God, Jesus Christ, who was preached among you by us, even by me and Silvanus and Timotheus, was not just yea and nay, but in him was yea. For all the promises of God in him are yea, and in him amen, unto the glory of God by us. Now he which establishes us with you in Christ and hath anointed us is God, who hath also sealed us and given the earnest of the Spirit in our hearts."
Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ni ndio. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu.
May the Lord add blessings to the reading of the word. You may be seated.
Bwana aongeze baraka kwa kusoma kwa neno. Mnaweza kuketi.
Our message this morning
Ujumbe wetu asubuhi hii ya leo
is titled True Anointed Ones at the End Time.
kichwa chake ni watiwa mafuta wa ukweli wakati huu wa mwisho.
True Anointed Ones at the End Time.
Watiwa mafuta wa ukweli wakati huu wa mwisho.
We are living in the age of anointed ones.
Tunaishi katika kizazi cha wale ambao wametiwa mafuta.
We have true and false anointed ones in this age.
Tuko na wale wametiwa mafuta wa uongo na wale wa ukweli.
And the prophet of Malachi 4 preached a message
Na nabii wa Malaki 4 alihubiri ujumbe
which he called anointed ones at the end time.
ambao aliuita watiwa mafuta wakati wa mwisho.
He did not say true or False anointed ones.
Hakusema watiwa mafuta wa ukweli ama wa uongo.
The message was called Anointed Ones at the End Time.
Ujumbe ulikuwa ni watiwa mafuta wa wakati wa mwisho.
Though many believers have an idea that the only people he referred to were the false anointed ones.
Ingawaje waaminio wengi wanaona ni kama alikuwa ananuia kuongea mambo ya watiwa mafuta wa uongo,
But he was talking about the anointed ones
lakini alikuwa anaongea kuhusu wale watiwa mafuta,
because we have the true anointed ones and we have the false anointed ones.
kwa sababu tuna watiwa mafuta ambao ni wa ukweli na wale wa uongo.
And this is a very deceiving age.
Na hiki ni kizazi ambacho ni cha kudanganya sana.
This is the most deceiving age in the history of the world.
Hiki ni kizazi ambacho ni cha kudanganyika sana katika historia ya ulimwengu.
And even when the prophet delivered that message,
Na hata wakati nabii alihubiri ujumbe huo,
he says because we have false anointed ones in this age,
alisema kwa sababu tuko na watu wa mafuta wa uongo wakati huu,
and of course you know we have true anointed ones,
na tunajua kuna wale watu wa mafuta ambao ni wa ukweli.
he said that particular sermon,
Nabii akasema ujumbe huo hasa
the anointed ones at the end time,
watiwa mafuta wakati wa mwisho
was very necessary
ilikuwa inahitajika sana
so that the bride would not be confused.
ili bibi harusi asiweze kuchanganyikiwa.
Because in such a deceiving age,
Kwa sababu katika kizazi hiki cha kudanganyika ni rahisi sana mtu kuchanganyikiwa.
it is very easy to be confused. And the reason is this.
Na sababu ni hii:
We are living in a time,
tunaishi wakati
we know this is the harvest time.
tunajua huu ni wakati wa mavuno,
And the harvest time is when the seed has come back to seed.
na wakati wa mavuno ni wakati mbegu imerudi katika hali yake ya mbegu.
Is when the wheat grain comes back to wheat grain.
Ni wakati ile mbegu ya ngano imefikia wakati wa kuwa ngano yenyewe.
And in this age we have an overlapping of the shuck and the seed.
Na katika kizazi hiki kuna kurariana kwa kapi na mbegu.
The seed is a real deal.
Mbegu ndio hasa inahitajika, ndio ile kitu halisi kabisa, ndio uzima wa mmea huu wa ngano, na kapi ni mfano wake tu.
It's a real thing. It is the life of the wheat plant. And the shuck is a mimic. That's right.
Ni ukweli,
Because the prophet taught us
kwa sababu nabii alitufunza
that the wheat plant,
ya kwamba mmea huu wa ngano,
and we may also read that in Mark 4,
na tunaweza kusoma hiyo pia katika Marko 4
from verses 26 to 29. We are not going to read it now,
kuanzia 26 hadi 29, lakini hatutasoma sasa,
but you can read it when you get time.
lakini ukiwa na wakati unaweza kusoma.
You may read Mark 4,
Unaweza kusoma Marko 4
verse 26 to 29.
kuanzia 26 hadi 29.
It is talking about the wheat plant as a mystery of the seven church ages.
Inaongea kuhusu mmea huu wa ngano kama siri ya kanisa saba.
That is one of the mysteries which have been revealed in our day.
Hiyo ndio moja ya zile siri ambazo zimefunuliwa wakati huu wetu.
How the cycle of the wheat plant
Vile muendeleo wa mmea wa ngano
is a type of the seven church ages.
vile ni mfano wa nyakati saba za kanisa.
It starts with the wheat,
Inaanza na ngano, na wakati inapandwa
and when it is planted, it changes into a plant.
inabadilika inakuwa mmea.
And the plant has various stages.
Na mmea uko na hatua kadhaa,
Then at the top of the plant,
na pale mwisho wa mmea huo
it produces wheat again.
inatoa ngano mara nyingine,
The very same kind of life which was at the beginning.
vile ile tu ambao ni uzima ambao ulianza,
Uzima ule ambao ulianza.
uzima ule ambao ulianza.
But in this case, it is in multiplied form.
Lakini wa mara hii sasa iko katika mara nyingi.
You see that?
Unaona hiyo?
So the true church was apostolic,
Kwa hivyo kanisa la ukweli ilikuwa ni kanisa la kimitume, na kanisa hilo likakufa na likapandwa chini ya ardhi.
and that church died and was buried in the ground. That is the time when the true believers
Na huo ndio wakati ambao muaminio wa ukweli
were completely smothered by the denominations.
walimalizwa kabisa na mambo ya na dini.
Walifunikwa.
Walifunikwa kabisa na dini,
And only the denominations were seen,
na ni dini tu zilikuwa zinaonekana.
but we still had believers in those dark ages.
Lakini hata wakati huo wa giza kulikuwa na waaminio,
The life was still moving through,
uzima bado ulikuwa unaendelea,
but it was hardly noticeable
lakini haukuwa unaonekana
because the denominations had covered the seed
kwa sababu dini zilikuwa zimefunika mbegu
until the time of the Reformation,
mpaka wakati wa matengenezo,
when the plant or the life started coming out.
wakati uzima sasa ulianza kutokea.
And we Have three stages of the Reformation:
Na tuko na hatua tatu za urejesho:
Luther, Wesley, and the Pentecostals.
Luther, Wesley na Pentekosto.
And then this hour,
Na wakati huu saa hii
the true church of the living God is past the Pentecostal church age.
kanisa la kweli la Mungu limepita sasa hatua hiyo ya Kipentekosto.
The Pentecostal church age
Kanisa la Pentekosto
started in 1906 in Azusa Street.
ilianza mwaka 1906 huko Azusa Street.
The Spirit of God fell down,
Roho wa Mungu akashuka chini
and the gifts of the Spirit,
na karama za Roho Mtakatifu
which are outlined in 1 Corinthians 12,
ambazo zimeelezwa mambo yake Wakorintho wa kwanza 12 zikarejeshwa katika kanisa.
were restored in the church. So believers could prophesy
Kwa hivyo waaminio wangetabiri na wangeongea kwa ndimi, na kulikuwa hata na karama za kuponya, uponyaji, na karama ya imani,
and speak in tongues, and there were gifts of healing and gifts of faith, and all those things were restored.
na karama hizo zote zikarejeshwa.
Now remember, the apostles manifested those gifts in their age.
Na kumbuka mitume walidhihirisha karama hizi wakati wao.
But the difference between the apostles
Lakini tofauti ya mitume
and the Pentecostals of the Laodicean church age
na Pentekosto hawa wa kanisa hili la Laodikia,
was that the apostolic church
ilikuwa lile kanisa la mitume haikuwa tu na karama.
did not just have the gifts. First of all, they had the life of God,
Kwanza walikuwa na uzima wa Mungu, walikuwa na uzima wa mtu wa mafuta.
the life of the Messiah. That is what they received on the day of Pentecost.
Hiyo ndio waliopokea ile siku ya Pentecost,
And then after that, they manifested the gifts of the Spirit.
na kutoka hapo wakadhihirisha karama za Roho Mtakatifu.
But the Pentecostals of the last days
Lakini wa Pentecostals wa siku za mwisho
did not have the apostolic essence.
hawakuwa na
Uhalisi wa kimitume.
uharisi wa kimitume, lakini walikuwa na karama.
They have the gifts. So they are the shark.
Kwa hivyo hawa ni kapi.
They have the gifts without the giver.
Walikuwa na karama lakini hawakuwa na mpeanaji wa hizo karama.
The apostles had the giver first,
Mitume walikuwa na mpeani wa hizo karama kwanza,
the person of the Holy Ghost,
mtu Roho Mtakatifu,
and that person manifested the gifts
na mtu huyu akiwa ndani yao akadhihirisha hizo karama kulingana na mapenzi yake Mungu mwenyewe.
according to the good pleasure of God. But in the last days, that Pentecostal move which has been here in the last days
Lakini siku za mwisho, mwendeleo wa Kipentekosto ambao uko hapa siku hizi za mwisho
has been a manifestation of those gifts without the giver.
imekuwa ni madhihirisho ya hizo karama bila kuwa na mpeanaji wa hizo karama.
And that makes it very, very deceiving.
Na hiyo inaifanya inakuwa ya kudanganya sana.
It is a very deceiving age.
Ni wa kizazi ambacho nitakudanganyika sana.
When people can manifest genuine gifts of the Holy Spirit,
Wakati watu wanaweza kudhihirisha karama za ukweli za Roho Mtakatifu,
but these people do not have the indwelling of the person of the Holy Spirit.
lakini watu hawa hawana kukaa kwa Roho Mtakatifu ndani yao.
And that is why we want to talk about the true anointed ones at the end time.
Na hiyo ndiposa tunataka kuongea kuhusu watu wa mafuta wa uongo wa ukweli wa siku hizi za mwisho.
Because we have the false anointed ones,
Kwa sababu tuna watu wa mafuta wa uongo
and they come under the anointing of the Holy Spirit.
na wanakuja chini ya upako wa Roho Mtakatifu,
Yet at the very bottom they are false.
lakini ndani ya nafsi zao hawa ni wa kudanganyika.
And there are many times people get confused because of these things.
Na kuna wakati mwingi watu wanachanganyikiwa kwa sababu ya mambo haya.
You remember one time when the prophet encountered the Pentecostals for the first time?
Unakumbuka siku moja wakati nabii alikutana na Wapentekosto kwa mara ya kwanza,
The Pentecostals had a conference in Mishawaka, Indiana.
Wapentekosto walikuwa na mkutano mkubwa pale Mishawaka, Indiana, na ilikuwa ni mwaka wa 1930.
That was in the 1930s. He had the Holy Ghost himself.
Nabii mwenyewe alikuwa na Roho Mtakatifu, alikuwa amepokea Roho Mtakatifu,
He had received the Holy Ghost without any connection to the Pentecostal church,
lakini hakuwa ameshikana na njia yoyote na kanisa la Kipentekosto,
because he was the beginning of the wheat grain and the wheat age.
kwa sababu yeye ndio alikuwa mwanzo wa ile mbegu ya ngano ama
Mwanzo wa punje ya ngano, eh?
mwanzo wa punje ya ngano.
He was the beginning of the wheat age.
Yeye ndiye alikuwa mwanzo wa kizazi hicho cha punje ya ngano.
Kizazi cha ngano. That's right. He was the first one to mature,
Yeye ndio alikuwa wa kwanza kukomaa,
to show that he was a corn of wheat.
kuonyesha ya kwamba alikuwa ni ngano.
But here the Lord is leading him to go among Pentecostals,
Lakini hapa Mungu anamuongoza aende katikati ya Wapentekosto, kwa sababu hata kulingana na maumbile,
because even according to nature, before the wheat can ripen,
kabla ngano ikomae
it has to be housed in the shack.
ni lazima iwekwe katika kapi.
The shuck has to be there to give it protection for a season.
Kapi ni lazima iwe hapo iipe ulinzi kwa muda kidogo,
And then we know that after some time the shuck opens up.
na baada ya muda kapi inafunguka,
And then the seed is exposed to the sun
na kutoka hapo mbegu inaanikwa kwa jua
for its transformation into maturity.
ili iweze kubadilishwa, iweze kukomaa.
So here we have a man
Kwa hivyo hapa tuna mtu
who was going to be the first grain of wheat to mature,
ambaye ndiye alikuwa mbegu ya kwanza ya ngano kukomaa,
but the Lord is now leading him to Pentecostals,
lakini sasa Bwana anamuongoza kwa Wapentekosto,
because the Pentecostals were going to be the shuck which was going to house that seed.
kwa sababu Wapentekosto ndio walikuwa kapi ambayo ingeweka hiyo mbegu.
Just like Mary was in Jesus at one time,
Kama vile Mary siku moja alikuwa ndani ya Yesu,
but Jesus was not of Mary.
lakini Yesu Kristo hakuwa Mary.
Mary was only an incubator,
Mary alikuwa tu ni mbegu, Mary alikuwa tu ni kichukuzi,
kichukuzi. And she was going to come to a place where they were going to part.
na alikuwa afikia mahali ambapo wangewachana.
And Jesus stood alone.
Na Yesu Kristo akasimama peke yake.
And that is why even at 12 years of age,
Na hiyo ndiposa hata akiwa na miaka 12,
Jesus rebuked Mary when she made a doctrinal error.
Yesu Kristo alimkemea Mary wakati alifanya makosa kimafundisho.
He corrected Mary
Alimuweka laini
when Mary suggested that Jesus
wakati Mary alisema ya kwamba Yesu ati alizaliwa na Yusufu.
was born of Joseph. And Jesus corrected her by saying, I had to be about my father's business.
Na Yesu Kristo akamweka laini akamwambia ni lazima angekuwa kwa kazi ya baba yake.
So when the prophet went to that meeting
Kwa hivyo wakati nabii alienda kwa huo mkutano pale Mishawaka, Indiana, alikuta wanaume wawili,
in Mishawaka, Indiana, he found two men. No, it does not mean there were only two men.
lakini haikumaanisha mkutano ulikuwa tu na hawa wawili.
There were many people attending the meeting.
Kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wamehudhuria mkutano huo.
But he was attracted to two men who were particularly manifesting the gifts of the Holy Spirit.
Lakini nabii hasa alivutiwa na wanaume wawili ambao walikuwa wanadhihirisha karama za Roho Mtakatifu.
One was interpreting,
Mmoja wao alikuwa na tafsiri,
and the glory of God would come down upon them
na utukufu wa Mungu ungeshuka juu yao
until their faces changed.
mpaka nyuso zao zingegeuka.
One was speaking in tongues,
Mmoja alikuwa anaongea kwa ndimi, naye mwingine alikuwa anatafsiri hizo ndimi.
and the other one was interpreting. And when the meeting was over,
Na wakati mkutano uliisha,
the prophet, being a prophet, even at that early time,
nabii akiwa nabii hata wakati huo wa mwanzo,
decided, using the gift which was in him,
alifikiria akitumia karama ambayo ilikuwa ndani yake,
he decided to test the kind of people these men were.
akafikiria kujaribu hawa walikuwa ni watu wa aina gani.
And he spoke to the first man.
Na akaongea kwa ule mwanaume wa kwanza,
I think it was the man who was speaking in tongues.
natumai ni mwenye alikuwa anaongea na ndimi,
And he told him, you have very wonderful gifts.
na akamwambia uko na karama ya maajabu sana.
And the brother asked the prophet, do you have the Holy Ghost?
Na ndugu huyo akauliza nabii, wewe uko na Roho Mtakatifu?
He said, yeah, I have the Holy Ghost.
Nabii akasema ako na Roho Mtakatifu,
But he has never manifested in the way he is manifesting in your lives.
lakini hajawahi jidhihirisha vile anajidhihirisha katika maisha yako.
And the man told him,
Na mtu huyu akaambia nabii
as long as you have the Holy Ghost, we are brothers.
ati kusudi tu, mradi tu uko na Roho Mtakatifu, sisi ni wandugu.
And the prophet says, that brother was a genuine Christian.
Na nabii anasema ya kwamba ndugu huyu alikuwa Mkristiano wa ukweli.
Then he went to the other man who was interpreting the tongues.
Akaenda kwa huo mtu mwingine ambaye alikuwa na tafsiri ndimi,
And he told him the same thing.
na akamwambia vile tu aliambia huyu wa kwanza, uko na karama ambayo ni ajabu sana.
You have very wonderful gifts. And the man asked the prophet, do you have the Holy Ghost yourself?
Na mtu huyu akaambia nabii, wewe mwenyewe uko na Roho Mtakatifu?
Yes, I have the Holy Ghost, but he has never manifested in the way he is doing in your lives.
Nabii akasema niko na Roho Mtakatifu, lakini hajawahi jidhihirisha vile anajidhihirisha katika maisha yenu.
And the man was very rough.
Na mtu huyu alikuwa mkali,
Have you ever spoken in tongues?
akauliza nabii, ushawahi nena kwa lugha?
The prophet said no.
Nabii akasema hajawahi nena kwa lugha.
Then he dismissed the prophet and said, you have the Holy Ghost.
Mtu huyu mara moja tu akaambia nabii yeye hana Roho Mtakatifu.
Na akamweka kando.
Na akamweka kando.
He dismissed him and said, "You don't have the Holy Ghost."
Akaweka nabii kando na akamwambia hana Roho Mtakatifu.
And the prophet found the man to be very arrogant.
Na nabii akaona mtu huyu hana heshima hata kidogo.
And then he saw a vision.
Na nabii akaona ono,
This man was married and had 2 kids.
akaona mtu huyu alikuwa ameoa na alikuwa na watoto wawili.
But he was living in adultery with another woman and had sired kids with a woman.
Lakini alikuwa anaishi katika maisha ya usherati na mwanamke mwingine na alikuwa na watoto.
And when the prophet asked him about that,
Na wakati nabii alimuuliza kuhusu jambo hilo,
the man simply pretended to be walking away.
mtu huyu akajifanya ni kwenda anaenda akaenda.
And the prophet was stumbled by the whole experience.
Na nabii akashangaa ni jambo hili lote.
How somebody who has been used by the Holy Ghost could be living in adultery.
Vile mtu ambaye amekuwa akitumiwa na Roho Mtakatifu anaweza kuishi katika usherati.
And it was only 3 months later
Na ilikuwa ni baada tu ya miezi mitatu
when the Lord taught him about it,
wakati Bwana alimfunza kuhusu jambo hilo,
using visions and different scriptures.
akitumia maono na maandiko tofauti.
And then he got to know that the Holy Ghost is like the rain,
Na hapo ndipo nabii akajua ya kwamba Roho Mtakatifu ni kama mvua,
and the rain falls on the just and the unjust.
na mvua huwa inaangukia wale ambao ni watakatifu na wale ambao si watakatifu.
A man who is not converted
Mtu ambaye hajakombolewa
can be used of the Holy Ghost to perform certain miracles and signs,
anaweza kutumiwa na Roho Mtakatifu kufanya miujiza fulani na ishara fulani,
but he doesn't have the life of Jesus Christ. He doesn't have the life of Jesus Christ,
lakini hana uzima wa Yesu Kristo.
so he cannot have the character of Jesus Christ.
Kwa hivyo hawezi kuwa na tabia ya Yesu Kristo.
He is only operating in the permissive will of God.
Yeye tu anafanya hiyo kazi kulingana na mapenzi ya kukubalia ya Mungu.
He has a gift minus a giver.
Ako na karama lakini hana mpeanaji wa karama hiyo.
And then the other brother was a genuine brother who had the Holy Ghost in him.
Na ule ndugu mwingine alikuwa ndugu mzuri sana ambaye alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake.
He was born again,
Yeye alikuwa amezaliwa mara ya pili,
and after the new birth was now manifesting the gifts of the Holy Spirit.
na baada ya kuzaliwa mara ya pili sasa alikuwa anadhihirisha karama za Roho Mtakatifu.
Let us read a quotation from the message.
Tutasoma nukuu kutoka kwa ujumbe,
And this message is called The Anointed Ones at the End Time.
na ujumbe huu unaitwa Watiwa Mafuta Wakati wa Mwisho.
And here is what the prophet says.
Na hapa nabii anasema hivi,
And he was talking about his ministry.
na nabii alikuwa anaongea kuhusu huduma yake,
This was 1965,
na huu ulikuwa ni mwaka wa 65,
and he had started in 1946,
na alikuwa ameanza huduma hii mwaka wa 46,
when the angel visited him to give him the healing ministry.
wakati malaika alimtembelea na akampa huduma hii ya uponyaji.
And of course, you know, in 1965,
Na unajua mwaka wa 65
the Lord had come down to him to give him the other commission of opening the word.
Bwana alishuka kumpa ile huduma nyingine ya kufungua kwa neno.
So he is referring to his ministry here.
Kwa hivyo sasa nabii hapa anaongea kuhusu huduma yake,
And we know that his ministry had many impersonators.
na tunajua huduma yake ilikuwa na waigaji wengi.
And now he says, why hasn't there been an organization start up in these last 20 years of this great revival?
Ni kwa nini hakuja kuwa na dhehebu ambalo limetokea kupita wakati huu wote miaka 20 ya ufufuo huo?
It is anointed prophets, anointed teachers, so forth.
Ni watiwa manabii ambao ni watu wametiwa mafuta, walimu ambao wametiwa mafuta,
But why isn't there? That is an organization.
lakini ni kwa nini hakuna dhehebu?
He says there is nothing beyond the grain.
Nabii anasema hakuna kitu baada ya mbegu,
It is back without an organization.
inarudi bila kuwa na mambo ya wadini.
Oh my, a blind man could see that.
Mtu kipofu anaweza kuona hayo.
It cannot organize.
Haiwezi kuwa dini
It is so firmly against it. Iko kinyume sana na kutengeneza dini.
kwa sababu iko kinyume sana na kutengeneza dini.
It is a grain of wheat itself.
Ni mbegu ya ngano yenyewe,
The Son of Man will be made manifest.
mwana wa Adam akidhihirishwa.
The grain of wheat will come back to itself again.
Mbegu hii ya ngano itajirudia tena,
The Son of Man in the last days.
mwana wa Adam siku za mwisho.
And there will come false impersonations of it in the last days
Na kutakuja waigaji wa uongo siku za mwisho,
that will almost deceive the elected if possible.
ambao kama ingewezekana wangedanganya mpaka wale ambao wameteuliwa.
Look at their organizational sharks pulling away now.
Tazama dini vile kapi zinazojiondoa,
It only lets the wheat be known to the elected,
inafanya tu ngano ijulikane kwa wale ambao wameteuliwa, ambao ni sehemu ya hiyo ngano.
which are part of it. The elect are the wheat of God. Eh?
Wale waaminio ndio ngano ya Mungu.
Now, notice how beautiful this is brought in here now.
Tazama jambo hili vile lilivyo maridadi likiletwa hapa,
The true elected,
ya kwamba wale wameteuliwa wa ukweli, wale ambao walikusudiwa kimbele, Waefeso 1:5,
predestinated, Ephesians 1:5, will be ordained elected.
watatua mafuta na wachaguliwe.
Ni wale wameteuliwa.
Wale wameteuliwa
They are the ones that it will not deceive.
hawa ndio hawatadanganyika.
Notice, the anointed prophets will be false.
Tazama, nabii hawa ambao wametiwa mafuta watakuwa wa uongo.
And there, now listen to this, eh?
Sikiza hii.
And there among it will be true anointed.
Na pale katika kutua mafuta huko kwa uongo kutakuwa na wale wametiwa mafuta wa ukweli miongoni mwao.
Miongoni mwao. There among it will be true anointed.
Miongoni mwao kutakuwa na wale watiwa mafuta wa ukweli.
He is saying that among the false prophets of these last days,
Nabii anasema katikati ya wale manabii wa uongo wa siku hizi za mwisho kutakuwa na wale wa ukweli ambao watatiwa mafuta.
there will be true anointed. And he says this,
Na nabii anasema hivi,
he is talking about how you are going to differentiate between the two.
nabii anasema vile utatofautisha katikati ya hizi anointing mbili,
How are you going to tell it? Tofautisha.
utatofautisha aje?
He says by the word,
Nabii anasema kupitia kwa neno, kama vile tu tuko nayo katika kivuli.
like we have in the shadow. Notice the anointed ones.
Tazama wale ambao wametiwa mafuta,
Only the word will separate them, not the signs. Only the word will separate them,
ni neno tu itawatenganisha, lakini sio ishara.
not the signs. Because there are two kinds of anointed ones.
Kwa sababu kuna watu aina mara mbili ambao wametiwa mafuta.
We have the true anointed ones and we have the false anointed ones.
Kuna wale watiwa mafuta wa ukweli na wale watiwa mafuta wa uongo.
And the prophet says only the word will separate them,
Na nabii anasema ni neno tu litawatenganisha, lakini sio ishara.
not the signs. Oh no.
Sio ishara.
They will do the same signs,
Watafanya ishara moja,
both the true ones and the false ones,
wale ambao ni wa ukweli na wale wa uongo,
but the word is what separated them.
lakini neno ndio itawatenganisha.
They all prophesied.
Wote wanatoa unabii,
They all done this, that, and the other.
wote wanafanya hii na hii nyingine, na wanafanya tu sawa sawa.
Just the same. Jesus said there would be the same thing,
Yesu Kristo akasema watakuwa sawa,
but the word is what separated them.
lakini neno ndio itawatenganisha.
Notice, not signs.
Tazama, sio ishara, ni neno.
So we are talking about anointed ones here.
Kwa hivyo hapa tunaongea kuhusu watiwa mafuta,
And we have the true ones and the false ones.
na tuko na watiwa mafuta wa ukweli na wa uongo.
And the anointing which comes upon the false ones
Na upako ambao unakuja juu ya wale ambao ni wa uongo
and makes them heal the sick and perform signs and wonders
na inawafanya waponye wagonjwa na wafanye ishara na maajabu,
is not the spirit of Satan.
sio upako wa, sio roho wa shetani,
It is the spirit of God, but coming upon the wrong vessel.
ni roho wa Mungu, lakini anakujia zile vyombo ambavyo hazistahili.
And that is why it is such a deceiving age.
Na diposa hiki ni kizazi cha kudanganyika sana.
When we talk about the true ones,
Tukiongea kuhusu watu wa mafuta wa ukweli,
there are a number of things I would like to say here.
kuna mambo kadhaa ningependa kusema hapa, ya kwamba wale ambao wametiwa mafuta wa ukweli,
That a true anointed one is first and foremost born again.
jambo la kwanza, hawa wamezaliwa mara ya pili.
I want you to know that the new birth,
Ninataka ujue ya kwamba kuzaliwa mara ya pili
which happens to the elect of God,
ambayo inafanyika kwa wateule wa Mungu,
is also an anointing.
pia hiyo ni upako.
It is an anointing coming upon the soul.
Ni upako ambao unakuja kwa nafsi.
The Holy Ghost comes and anoints the soul.
Roho Mtakatifu anakuja anapaka nafsi,
Christ comes and anoints the soul
Kristo anakuja anapaka nafsi,
and lives inside that soul,
na anaishi ndani ya nafsi hiyo
which is the third part of the tabernacle.
ambayo ndiyo sehemu ya tatu ya hekalu,
Because the outer part is the flesh,
kwa sababu sehemu ya nje ni nyama,
just like in the tabernacle of Moses.
kama vile tu ile hekalu ya Musa.
Then when you go past that first part there,
Na ukipita sehemu hiyo ya kwanza unakuja hiyo sehemu ya pili
you come to the second court, which corresponds to the human spirit.
ambayo ni roho ya binadamu.
And then when you go past that, you go to the soul.
Na ukipita hiyo unaenda kwa nafsi,
That soul is the real you.
na hiyo nafsi ndio wewe hasa.
And that is what is needed to be anointed of the Holy Ghost.
Na hiyo ndio inatiwa mafuta na Roho Mtakatifu ili iweze kulete kuzaliwa mara ya pili.
to bring forth the new birth. So the new birth is also an anointing.
Kwa hivyo kuzaliwa mara ya pili pia ni upako,
But that anointing comes upon the soul.
lakini upako huo unakuja juu ya nafsi.
And it is very important to know where the anointing happens,
Na ni muhimu sana kujua mahali upako unafanyika,
because that is what brings the difference between the true anointed and the false anointed.
kwa sababu hiyo ndio inayoleta tofauti kuhusu watu wa mafuta wa ukweli na watu wa mafuta wa uongo.
That the true anointed of God
Ya kwamba watu wa mafuta wa ukweli wa Mungu
receive the anointing of the Holy Spirit in the soul,
wanapokea upako wa Roho Mtakatifu ndani ya nafsi zao,
and the soul is the innermost part of the being.
na nafsi ndiyo sehemu ya ndani kabisa ya binadamu.
And when they receive the anointing of the Spirit in their soul,
Na wakati wanapokea upako wa Roho Mtakatifu katika nafsi zao, hiyo ndiyo kuzaliwa mara ya pili.
that becomes the new birth. And that anointing can never leave them.
Na upako huo hauwezi kuachana nao,
Because that anointing unites with the soul, which is the gene of God,
kwa sababu upako huo utakuwa ndani ya nafsi hiyo ambayo ndio mbegu ya Mungu.
in which case now the believer becomes one with Christ.
Na hapa mwaminio anakuwa mmoja na Kristo.
We are going to read the epistle of John, the first epistle of John chapter 2,
Tutasoma barua ya kwanza ya Yohana 1,
and see what the Bible says to that effect.
tuone Biblia inasema nini kuhusu jambo hilo.
Let us read the first epistle of John
Barua ya kwanza ya Yohana
and chapter 2.
2,
First of all, we are going to read verse 20,
kwanza tutasoma 20,
and then we are going to skip a number of verses and read verse 27.
kisha tutaruka verse kadhaa twende 27.
Verse 20 says, "But you have an unction from the Holy One, and you know all things."
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote.
Mnajua yote.
Mnajua yote.
You see, the Bible here is saying
Biblia hapa inasema
that we have an anointing.
ya kwamba tuko na upako.
When you are born again, you get an anointing on the soul.
Wakati unazaliwa mara ya pili unapata upako kwa nafsi yako,
And by that anointing, you get to know all things.
na kwa sababu ya upako huo unajua mambo yote.
That means the anointing that you get on the soul
Hii inamaanisha upako ambao unapokea kwenye nafsi yako
becomes your inside teacher.
inakuwa ndio mwalimu wako wa ndani.
And that is the same as Jesus said in John 14:15 and John 16.
Na hii ni sawasawa na vile Yesu Kristo alisema katika Yohana 15 na 16.
And because you don't have the time to refer to those scriptures,
Na kwa sababu hatuna wakati wa kuangalia maandiko hayo,
but I am going to make a reference so that you can study them when you have free time.
lakini nitakuwa nayataja ili uweze kuyasoma wakati tutakuwa na wakati.
If you read John 14:12,
Ukisoma Yohana 14:12,
sorry, John 14:26 rather,
Yohana 14:26,
John 15:26,
Yohana 15:26
and then John 16 from verse 12,
na kisha Yohana 16 kuanzia mstari wa 12,
you see Jesus giving the promise of the Holy Ghost,
unaona Yesu Kristo akipeana ahadi ya Roho Mtakatifu,
saying that the Holy Ghost will come and abide in you forever,
akasema ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja na aishi ndani yenu milele,
and the Holy Ghost is going to teach you all things,
na huo Roho Mtakatifu atawafunza mambo yote.
which is the same as what John has said here,
Na ni sawasawa na vile Yohana ametuambia hapa
that this anointing that you receive on your soul
ya kwamba upako huu unaopokea kwenye nafsi yako inakuwa ndio mwalimu wako.
becomes your teacher. It is what Jesus said in the book of John.
Hivyo ndivyo Yesu alisema katika kitabu cha Yohana.
Let us read further down there, verse 27.
Tusome hapo chini 27,
The same epistle of John chapter 2.
barua hiyo ya kwanza ya Yohana 2,
We have just read verse 20.
tumesoma mstari wa 20.
Now we want to read verse 27,
Sasa tunataka tusome 27,
because it sheds more light on what verse 20 has said.
kwa sababu inaongeza mwanga zaidi vile hapo 20 imesema.
The Bible says, "But the anointing which you have received of him abideth in you, and you need not that any man teach you. But as the same anointing teacheth you of all things, and is truth, and is no lie, and even as it has taught you, you shall abide in him."
Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Sasa you see now,
Sasa unaona
we are talking about the true anointed ones.
tunaongea kuhusu watiwa mafuta wa ukweli,
They get anointed in the soul.
wanapata upako ndani ya nafsi zao,
And that anointing which comes into their soul is a new birth.
na upako huo unaokuja kwenye nafsi zao ndio kuzaliwa mara ya pili.
That is what the prophet calls
Hiyo ndio nabii anaita ya kwa mwalimu wa ndani.
the inside teacher. If you read the Church Age book,
Ukisoma ya kitabu cha Nyakati za Makanisa
and you read the Smyrnian Church Age,
na usome kanisa la Smyrna,
the prophet has talked a great deal about the inside teacher.
nabii ameongea sana kuhusu mwalimu wa ndani.
The Holy Spirit coming upon the soul,
Roho Mtakatifu akija kwenye nafsi yako na anaweka uhai hiyo nafsi yako,
and he quickens the soul, and he quickens the word of the age.
na anaweka uhai neno la wakati.
That is what we call the token.
Hiyo ndio tunaita ishara.
Is the life of the Lamb of God
Ni maisha ya mwana kondoo wa Mungu ikija ndani ya nafsi yako
coming into a soul. Is an anointing to quicken that soul.
kama upako kuweka uhai nafsi hiyo,
And then the word is made alive.
na kutoka hapo neno linafanywa hai,
And so the true believer from then on
na mwaminio wa ukweli kutoka hapo kuendelea
becomes a living epistle read of all men,
anakuwa yeye ni barua ambayo inaishi inasomwa na watu wote.
becomes a manifestation of the word of God for that age.
Anakuwa ndiye madhihirisho ya neno la Mungu katika kizazi hicho.
And the believer does not have to struggle to live the life,
Na mwaminio hahitaji kung'eng'ana kuishi hayo maisha, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu anayeishi ndani yake
because the indwelling Holy Ghost is the one who manifests the word of God for that age.
ni yeye atakuwa anadhihirisha neno la Mungu la kizazi hicho.
So we might say
Kwa hivyo tunaweza
the new birth is these things.
kusema kuzaliwa mara ya pili ni mambo haya.
The new birth
Kuzaliwa mara ya pili
is the baptism of the Holy Ghost in the soul,
ni ubatizo wa Roho Mtakatifu katika nafsi,
not in the flesh or the human spirit,
sio katika mwili ama roho ya binadamu,
but in the soul, which is the innermost part of the being.
lakini ni katika nafsi ambayo ndiyo sehemu ya ndani kabisa katika kiumbe.
So, number one, the new birth
Kwa hivyo nambari moja, kuzaliwa mara ya pili
is the baptism of the Holy Ghost in the soul.
ni ubatizo wa Roho Mtakatifu katika nafsi,
It is also the filling of the Holy Ghost in the soul.
na pia ndiyo hiyo kujazwa na Roho Mtakatifu katika nafsi.
To be baptized with the Holy Ghost is the same as to be filled with the Holy Ghost.
Kubatizwa na Roho Mtakatifu ni sawasawa na kujazwa na Roho Mtakatifu.
So you are baptized with the Holy Ghost in the soul.
Kwa hivyo unabatizwa na Roho Mtakatifu ndani ya nafsi yako,
It is the same as being filled with the Holy Ghost in the soul.
na ni sawasawa na kujazwa na Roho Mtakatifu katika nafsi yako,
And it is the same as being anointed by the Holy Ghost in the soul.
na ni sawasawa na kutiwa mafuta na Roho Mtakatifu katika nafsi yako.
Those things are one and the same thing.
Mambo hayo ni kitu moja na ni sawasawa.
It is only a different terminology to express the same idea.
Ni maneno tu inatumika tofauti, lakini ni jambo lile lile tu.
It is the life of Christ coming into the soul.
Ni maisha, uzima wa Yesu Kristo ukija kwenye nafsi.
We call it the baptism of the Holy Ghost.
Tunaita ubatizo wa Roho Mtakatifu, tunaita kujazwa na Roho Mtakatifu,
We call it the filling with the Holy Ghost. And it is also being anointed with the Holy Ghost.
na pia ndio upako wa Roho Mtakatifu ndani ya nafsi yako.
And that is what produces the new birth.
Na hiyo ndio inatoa kuzaliwa mara ya pili, inaleta kuzaliwa mara ya pili.
No, those are the true anointed ones.
Hawa ndio watu wa mafuta wa ukweli.
It matters very much the part which is anointed.
Inamaanisha sana ni sehemu gani inatiwa mafuta,
Because for somebody to be a true anointed one,
kwa sababu ili mtu awe mtu wa mafuta wa ukweli,
first of all, we understand that particular person has to be an elect of God.
kwanza tunaelewa mtu huyu ni lazima awe mteule wa Mungu,
Because a new birth does not come to everybody.
kwa sababu kuzaliwa mara ya pili hakuji kwa kila mtu,
It comes to the elect of God. It happens in the elect of God.
bali inakuja tu kwa wateule wa Mungu.
And when they get the Holy Ghost, which produces the new birth,
Na wakati wanapokea Roho Mtakatifu anayeleta kuzaliwa mara ya pili,
the Holy Ghost goes specifically to the soul.
Roho Mtakatifu anaenda hasa kwa nafsi,
And the soul is sealed with the Holy Ghost.
na nafsi inajazwa na Roho Mtakatifu,
And that life of God in the soul
na maisha hayo ya Mungu ndani ya nafsi
controls the human spirit as well as the flesh.
inatawala roho ya binadamu pamoja na mwili wa binadamu,
So that somebody who is born again is not led of the flesh
ili ya kwamba mtu ambaye amezaliwa mara ya pili haongozwi na mwili ama haongozwi na mawazo,
or the carnal mind, but is led of the Holy Ghost from within the heart.
lakini anaongozwa na Roho Mtakatifu kutoka ndani ya nafsi yake.
Of course, that life of Jesus Christ
Maisha hayo ya Yesu Kristo
continually gets the preeminences in the life of a Christian
inaendelea ikichukua utangulizi katika maisha ya Mkristiano mpaka tunafikia
until we come to a time where the carnal mind is taken out of us
mahali mawazo ya kibinadamu inatolewa ndani yetu,
and all we have is the mind of Jesus Christ.
na kile ambacho kinabaki ni nia ya Yesu Kristo.
So I hope you can see that
Kwa hivyo natumai unaona jambo hilo,
the true anointed of the Lord gets anointed in their souls.
ya kwamba watiwa mafuta wa ukweli wa Mungu wanatua mafuta katika nafsi zao.
The anointing, which is the Holy Ghost,
Upako ambao ndio Roho Mtakatifu, ambao ndio Kristo, unakuja ndani ya nafsi zao na inashikana na nafsi zao.
which is the Christ, comes upon their soul and unites with their soul. Then you become a new creation in Christ.
Kutoka hapo wanakuwa uumbaji mpya katika Kristo.
You are born again.
Unazaliwa mara ya pili.
That's right.
Hiyo ni ukweli.
Now there's a great difference between the anointing on the true ones
Kuna tofauti kubwa sana juu ya upako wa wale waaminio wa ukweli
and the false ones.
na wale wa uongo,
Yet in both cases it is the anointing of the Holy Ghost.
lakini katika zote mbili ni upako wa Roho Mtakatifu.
Let us read this scripture in Matthew 5:45.
Tutasoma andiko hili Mathayo 5:45.
Jesus here is talking about the rain.
Hapa Yesu Kristo anaongea kuhusu mvua,
But you know, rain in the natural is a type of the Holy Ghost falling down upon the church.
lakini mvua ya kawaida ni mfano wa Roho Mtakatifu akiangukia kanisa.
You see, when rain is falling in the natural
Na wakati mvua inanyesha hii ya kawaida
upon vegetation,
juu ya mimea,
it falls upon the crops which are meant for the farmer and also upon the thorns.
inaangukia mimea ambayo ni ya mkulima na hii na miba pia.
It does not fall in a discriminating manner.
Mvua hainyeshi ikibagua mimea,
It falls upon all the plants which are in the field, whether they are meant for food or not.
lakini mvua inanyeshea mimea yote ambayo yako kwenye shamba, haijalishi kama ni ya chakula ama si ya chakula.
And the reason is they are in the same field.
Na sababu ni hii ya kwamba wako katika shamba moja.
So that is why the rain comes to that field.
Na hiyo ndio sababu mvua inakuja kwenye hiyo shamba,
It falls on the crops and also on the thorns and the thistles.
inaangukia mimea, inaangukia mimba na vitu zingine.
And in the natural, the rain is the Holy Ghost.
Na katika kawaida mvua ni Roho Mtakatifu,
And when it falls down upon people who are in the Christian circle,
na wakati inaangukia watu ambao wako katika mazingira ya Ukristiano,
inside, among those people, you have the genuine ones and the false ones,
katikati ya hawa watu kuna wale wa ukweli na wale wa uongo, na wote wanapata upako.
and they all get anointed. And this deception is not just in the Pentecostal world,
Na kudanganyika huku hakuko tu katika dunia ya Kipentekosto ya madhehebu, lakini pia iko katika mambo ya wale ambao wanaamini ujumbe, miongoni mwa waaminio wa ujumbe iko hapo pia.
it is also there in the message ranks. Miongoni. That it is also there. Matthew 5 says,
Mathayo 5:45 inasema,
let us read verses 44 to and 45.
tuanzie 44 na 45.
But I say unto you, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you, that you may be the children of your Father which is in heaven. For he maketh his sun to rise on the evil and on the good, and sendeth rain on the just and on the unjust.
Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenyu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenyu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema,
The rain comes upon the just and the unjust.
ya kwamba mvua inakuja kwa wenye haki na wasio haki.
That's right.
Hiyo ni ukweli.
When you talk about the rain in the spiritual, it is the Holy Ghost falling in the church.
Ukiongea mambo ya mvua katika kiroho, ni Roho Mtakatifu akishukia kanisa.
The Holy Ghost falling upon a mixed multitude
Roho Mtakatifu akishuka katika kusanyiko ambalo limekusanyika,
of people who are called Christians.
ama watu ambao wanaitwa Wakristiano,
And among them we have the genuine, genuine ones,
na katikati yao kuna wale waaminio wa ukweli, wale ambao ni wana wa ufalme,
the children of the kingdom, And of course we have a great mass which is made of false ones.
na kuna wengine wengi sana ambao ni wale ambao si wenye haki.
When the Holy Ghost falls upon the believer,
Wakati Roho Mtakatifu anashuka kwa mwaminio,
in the first place, as we have said,
katika sehemu ya kwanza kama ambavyo tumesema,
the Holy Ghost must come into your soul to produce a new birth.
Roho Mtakatifu lazima aje kwa nafsi yako ili alete kuzaliwa mara ya pili.
That is in the case of the true anointed ones.
Hiyo ni kama ni mtiwa mafuta wa ukweli.
The Holy Ghost comes upon the soul,
Roho Mtakatifu anakuja kwenye nafsi, analeta kuzaliwa mara ya pili.
produces a new birth. But after that, you can experience
Lakini baada ya hiyo
the Holy Ghost coming upon you many more times.
unaweza kuona Roho Mtakatifu akija juu yako mara zingine nyingi.
But fundamentally, you are sealed with the Holy Ghost in the soul.
Lakini kimsingi unajazwa na Roho Mtakatifu kwenye nafsi yako.
But after that, you can be having many experiences of the Spirit of God moving upon you.
Lakini baada ya hiyo unaweza kuwa na mambo ya Roho Mtakatifu akitembea pamoja na wewe.
But the original sealing remains in your heart.
Lakini ile kuzaliwa ya asili ni iko ndani ya nafsi yako, inasalia ndani ya nafsi yako.
Inasalia ndani ya moyo. When the Holy Ghost comes upon people who are not the children of God,
Wakati Roho Mtakatifu anakuja juu ya watu ambao si wana wa Mungu,
yet they are there, they are nominal Christians,
lakini wako hapo ni Wakristiano wa kawaida,
the Holy Ghost does not go to the soul,
Roho Mtakatifu haendi kwenye nafsi zao,
because the soul is not an elect of God.
kwa sababu nafsi hiyo si mteule wa Mungu.
The farthest the Holy Ghost can go in their lives,
Umbali ambao Roho Mtakatifu anaweza kuenenda katika maisha yao,
if he happens to go past the flesh,
kama anaweza kwenda mbele ya nyama, kupita nyama mwili,
kupita mwili, the farthest he can go is a human spirit.
umbali ambao anaweza kwenda ni katika roho ya binadamu.
But the Holy Ghost cannot go into the soul because that is not an elect of God.
Lakini Roho Mtakatifu hawezi enda kwenye nafsi kwa sababu huyo si mteule wa Mungu.
In people who are not children of God,
Katika watu ambao si wana wa Mungu, lakini ni Wakristo wa kawaida,
yet they are nominal Christians, the Spirit of God comes down because we are in the same field.
Roho wa Mungu anashuka kwa sababu tuko katika shamba moja.
But the farthest the Spirit of God can go in somebody who is not a child of God
Lakini umbali ambao Roho Mtakatifu anaweza kuenenda katika mtu ambaye si mwana wa Mungu ni katika roho ya huo binadamu.
is as far as a human spirit. And when that person is anointed in the Spirit,
Na wakati mtu huo anapatiwa mafuta katika roho yake,
the person is going to perform signs and wonders.
mtu huyu atafanya miujiza na ishara, kwa sababu sio mtu hasa huyo, lakini ni upako huo wa Roho Mtakatifu.
Because it is not the person, it is the anointing of the Holy Ghost. But the Holy Ghost will not go to the soul.
Lakini Roho Mtakatifu hawezi kwenda kwa nafsi yake.
So in the life of this person,
Kwa hivyo katika maisha ya mtu huyu
the word of God can never be quickened.
neno la Mungu haliwezi kuwekwa hai,
Because the word is normally quickened in the soul, not in the flesh or the spirit.
kwa sababu neno la Mungu linawekwa hai kwenye nafsi, sio katika roho ama mwili wa binadamu.
So in this false anointed one,
Kwa hivyo katika watiwa mafuta hawa wa uongo,
the Spirit of God comes upon their spirits,
Roho wa Mungu anakuja katika roho zao,
and that is for a season because one day he is going to leave.
na ni kwa muda tu, kwa sababu siku moja ataondoka.
Because they are not sealed, because what is usually sealed is the soul.
Kwa sababu hajawekwa ishara, ile inawekwa ishara ni nafsi.
And when the Spirit of God is there in the human spirit,
Na wakati Roho wa Mungu wako katika roho ya binadamu, watu wanaweza kutoa unabii
people can prophesy and pray for the sick and they get healed,
na wanaweza kuombea wagonjwa na wapone, na wanaweza kucheza katika roho,
and dance in the Spirit, and speak in tongues and interpret,
na wanaweza kuongea katika ndimi na kutafsiri ndimi hizo,
and do many other things which can only be done by the Spirit of God.
na kufanya mambo mengine mengi ambayo tu yanaweza kufanywa na Roho wa Mungu.
But because that anointing is not in their soul,
Lakini kwa sababu upako huo hauko kwenye nafsi zao,
they can never be the word of God for this age.
hawawezi kuwa neno la Mungu la kizazi hiki.
They deny the word,
Wanakataa neno,
they blaspheme the word,
wanatukana neno,
they contradict the word,
wanasema kinyume na neno, wanakataa neno,
they reject the word, or they simply bypass the word.
ama wanapita tu neno.
And a classic example, a very good example, a timeless example of this is the prophet Balaam.
Na mfano mzuri huu ni vile nabii alikataliwa.
No, the prophet Balaam. Balaam
Oh, ni nabii Balaam.
Balaam, who was a prophet in the Old Testament,
Balaam ambaye alikuwa ni nabii katika Agano la Kale
is a very good example of a false anointed one.
ni mfano mzuri sana wa mtu wa mafuta wa uongo.
We know that he had access to God.
Tunajua ya kwamba alikuwa na njia ya kumwendea Mungu.
He could approach God and get an answer from God.
Angeenda kwa Mungu na apate jibu kutoka kwa Mungu,
And he prophesied things which are even taking place today,
na alitoa unabii ambao wa mambo ambayo yanafanyika mpaka siku hii ya leo,
because that anointing went as far as his human spirit.
kwa sababu upako huu ulienda mpaka ukafika kwenye roho wake,
But you cannot judge by that.
lakini hauwezi
You cannot judge by that.
huwezi kupima na hiyo.
When he came now to teaching,
Wakati alikuja sasa kwa mafundisho,
when he organized a convention,
wakati alitengeneza mkutano na akaita wa Moabi na Midianite na akaita wana wa Israeli,
invited the Moabites, the Midianites, and the children of Israel, he taught adultery
alifunza usherati
and eating food sacrificed to idols.
na kula chakula ambacho kimetolewa madhabahu kwa miungu.
That is why the prophet says,
Ndio sababu nabii anasema
you cannot separate the two groups just by the signs and wonders they are doing.
ya kwamba huwezi tenganisha vikundi hizi mbili kwa sababu ya ishara na miujiza wanayofanya.
You can only separate by the word.
Unaweza tu kutenganisha na neno la Mungu.
Look at the people in the Pentecostal world who have signs and wonders.
Tazama watu katika ulimwengu huu wa Kipentekoste ambao wako na ishara na maajabu,
And you find many genuine signs and wonders.
na unaona miujiza ambayo ni ya ukweli na ishara za ukweli.
You find healings and miracles.
Unaona uponyaji na miujiza katikati yao, na tunajua ya kwamba shetani hawezi kuponya.
And we know Satan does not heal. This is the Spirit of God healing,
Huyu ni Roho wa Mungu akiponya,
using men and women who are not converted.
akitumia watu ambao hawajakombolewa.
We know it is the Spirit of God who does heal. It's not Satan.
Tunajua ni Roho wa Mungu anafanya kazi hiyo, sio shetani.
Look at the people in the Pentecostal world.
Tazama watu katika dunia ya Kipentekosto wanadhihirisha ishara na maajabu, na kwa sababu ya ishara hizo na maajabu
They manifest the signs and wonders. And because of those signs and wonders, they are deceived that they are right with God.
wanadanganyika ya kwamba wako sawa na Mungu.
So they have women preachers.
Kwa hivyo wako na wanawake ambao ni wahubiri,
And there's no provision for a woman preacher in the word.
na hakuna mahali katika neno la Mungu ambapo mwanamke amekubaliwa kuhubiri.
The women cut their hair.
Wanawake wananyoa nywele zao, na hiyo ni kinyume na neno la Mungu.
It is contrary to the word of God. You find men who have been married several times becoming preachers and deacons.
Unaona wanaume ambao wameoa mara kadhaa wakiwa wachungaji na wakiwa wazee wa kanisa.
The people believe in three gods.
Watu hawa wanaamini katika miungu mitatu
And they are baptized in the titles, in the triune titles,
na wanabatiza katika vichwa vitatu
instead of baptizing in the name of Jesus Christ,
badala ya kubatiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ambalo ndilo jina la Mungu la ukombozi.
which is God's redemptive name. Because believing in three gods
Kwa sababu kuamini katika miungu mitatu
is an idolatry,
ni kuomba, ni ibada ya sanamu ambayo ililetwa na Warumi,
ni ibada ya sanamu, which was introduced by the Romans. And yet people believe in those three gods,
na watu wanaamini juu ya hawa miungu watatu na wako na miujiza na ishara,
and they have miracles and signs because they are walking in the permissive will of God like Balaam.
kwa sababu wanatembea katika mapenzi ya kuruhusiwa ya Mungu kama Balaam.
So you don't judge by the signs,
Kwa hivyo hauwezi kuangalia na ishara,
you judge by what they are teaching in that season.
lakini unaangalia na mafundisho ambayo wanafunza katika wakati wao,
If it is in keeping with the word of God for this age or it is contrary.
kama ni kulingana na neno la Mungu la wakati huu ama ni kinyume.
If somebody does not teach according to the restored word of God for this age,
Kama mtu hafunzi kulingana na neno ambalo limerejeshwa na Mungu la wakati huu,
where God sent the prophet of Malachi 4
mahali Mungu alituma nabii wa Malaki 4 ili aweze kufungua neno la Mungu, ili afungue mihuri 7, ili arejeshe imani ya mitume na kuleta imani ya unyakuzi.
to open the word of God, to open the seven seals, to restore the apostolic faith, and to bring forth rapturing faith. If somebody is teaching contrary to that,
Kama mtu anafundisha kinyume na hiyo,
he may have the signs and the wonders,
anaweza kuwa na ishara na maajabu, lakini yeye ni mwalimu ama nabii wa uongo.
but he is a false teacher and a false prophet, regardless of how well known he is in the world.
Haijalishi anajulikana namna gani duniani,
Because God looks at his word.
kwa sababu Mungu huwa anatazama tu neno lake.
God is obligated to his word
Mungu anawajibika tu kwa neno lake,
not to the reputation of any man.
sio sifa ya mtu yoyote.
Sifa ya mtu yoyote. So you see these people, the Spirit of God comes upon their human spirits,
Kwa hivyo unaona watu hawa, Roho wa Mungu anakuja kwenye roho zao za binadamu,
and they are not sealed with the Holy Ghost in the soul.
lakini hajatiwa muhuri na Roho Mtakatifu kwenye nafsi zao.
So when they prophesy
Kwa hivyo wakati wanatoa unabii
and manifest the gifts of the Spirit,
na wanadhihirisha karama za Roho Mtakatifu,
that comes from their human spirit.
hiyo inatoka kwenye na roho zao za binadamu.
But when they come to teaching,
Lakini wakija ni mafundisho,
the teaching does not come from that human spirit.
mafundisho hayatoki kwenye roho hiyo ya binadamu.
The teaching comes from the soul.
Mafundisho inatoka kwenye nafsi zao.
And here is a paradox now.
Na hapa ndipo palipo na asili kitendawili.
Kitendawili. A man can be anointed with the Holy Ghost in his human spirit,
Mtu anaweza kuwa ametiwa mafuta na Roho Mtakatifu katika na roho yake ya binadamu,
but the soul has a demon of fighting the word.
lakini nafsi yake iko na pepo ya kupigana na neno.
So when he is operating the signs and the wonders,
Kwa hivyo wakati anafanya ishara na maajabu,
this comes from the Holy Ghost in his human spirit.
hii inatoka kwenye Roho Mtakatifu aliye kwenye roho yake.
But when he comes to teaching,
Lakini akija ni mafundisho,
the teaching will come from the soul,
mafundisho yanatoka kwenye nafsi yake,
and in that soul he does not have the anointing of the Spirit.
na katika nafsi yake hana upako wa Roho Mtakatifu.
Whatever demon is in the soul is the one which is going to teach the people.
Ile pepo ambayo iko kwenye nafsi yake ndio itafunza watu,
And the people are going to be taught false doctrine
na watu watafunzwa mafundisho ambayo ni maovu,
because this man or this woman is of the word.
kwa sababu mtu huyu ama mwanamke huyu ako nje ya neno.
That is how we tell the difference.
Hiyo ndio tunaeleza tofauti.
We don't just look at the size,
Hatuangalii tu ishara,
because both of them perform signs.
kwa sababu wote wako na ishara.
The true ones, the true anointed ones,
Wale ambao wametiwa mafuta wa ukweli,
first of all get the anointing in their soul,
kwanza wanapokea upako kwenye nafsi zao,
and that anointing constitutes the new birth.
na upako huo unaleta kuzaliwa mara ya pili.
But after that, they have signs and wonders as well.
Na baada ya hiyo wanakuwa na ishara na maajabu,
They have the Mark 16 commission.
wanakuwa na ile huduma ya Marko 16.
That is their portion.
Hiyo ndiyo sehemu yao.
And then we have the impersonators,
Na pia tuna wale wa kuiga,
because they are the same in the same Christian field.
kwa sababu pia wako kwenye shamba la Wakristo.
When the Spirit of God is poured out, they also get anointed.
Wakati Roho Mtakatifu anawamwagikia, pia hawa wanatua mafuta.
But their souls are never anointed because those souls are not the children of God.
Lakini nafsi zao hazitiwe mafuta na Roho Mtakatifu kwa sababu nafsi hizo si mbegu ya Mungu.
The Spirit of God in their lives can only go as far as their spirit.
Roho wa Mungu anaweza kuenda ubari tu wa roho zao za binadamu.
And so they perform signs and wonders.
Na kutoka hapo wanafanya ishara na maajabu.
And that is going to be for a season only,
Na hiyo itakuwa ni kwa muda tu mfupi,
because since they are not the children of God,
kwa sababu maana si wana wa Mungu,
that anointing is going to leave them someday,
upako huo siku moja utawaondokea,
because they were not sealed anyhow with the Spirit of God.
kwa sababu hawajatua muhuri kwenye nafsi na Roho wa Mungu.
And they are teachers of false doctrine.
Na hawa ni walimu wa mafundisho maovu,
And they are all over the world today.
na wamejaa kote duniani.
They are in the Pentecostal world.
Wako katika dunia ya Kipentekoste, wako katika madhehebu
They are in the charismatics. Charismatics are the people who talk about gifts.
ambao wanaamini, wanaongea mambo ya karama za Roho Mtakatifu,
Some of them are in the Catholic Church and they are charismatics.
na wengine wako hata katika kanisa la Catholic,
And they are charismatics.
na hawa wanaamini mambo ya hizo karama za Roho Mtakatifu.
We also have others who call themselves independents.
Na kuna wengine ambao wanajiita wako huru,
They are not affiliated with any denomination,
hawa hawajajiunga na kikundi chochote cha dhehebu, lakini hata hao wako nje ya neno,
but they are still of the word. Because in any age, God has only one provided way.
kwa sababu katika kila kizazi Mungu ako na njia moja tu ambayo ameweka.
God sent the prophet of Malachi 4
Mungu alituma nabii wa Malaki 4 ili arejeshe neno la Mungu, ili alete kufunuliwa kwa mihuri,
to restore the word of God, to bring forth the revelation of the seals, to restore the hearts of the children to the apostolic faith,
ili arejeshe mioyo ya watoto katika imani ya kimitume na aweze kuleta imani ya unyakuzi.
and to bring rapturing grace. And God cannot send two prophets in one age.
Na Mungu hawezi tuma manabii wawili katika kizazi kimoja.
When somebody stands in opposition to that message,
Wakati mtu anakataana na ujumbe huo,
no matter how many miracles he performs,
haijalishi anafanya miujiza ngapi,
his portion is in Matthew 24:24.
sehemu yake ni katika Mathayo 24:24.
A false anointed one, a false teacher.
Watiwa mafuta wa uongo, mwalimu wa uongo.
And Matthew 7:21 to 23.
Na Mathayo 7:21 na 23,
People who are going to be disappointed at judgment
watu ambao watashangaa wakati wa hukumu
because they performed signs and wonders in the name of Jesus,
kwa sababu walifanya ishara na miujiza kwa jina la Yesu Kristo, lakini katika kiti cheupe cha hukumu
but at the white throne judgment, they are going to find out they don't qualify to enter heaven.
wataona ya kwamba hawahitimu kuingia mbinguni.
They are going to be cast into the lake of fire
Watawekwa kwenye ziwa la moto
because they only had the gifts of the Spirit minus the giver.
kwa sababu walikuwa tu na karama za Roho Mtakatifu bila kuwa na mpeani wa karama hizo.
They loved the gifts of the giver but hated the giver himself.
Walipenda karama za Roho Mtakatifu lakini wakadharau mpeanaji wa hizo karama.
That is right.
Hiyo ni ukweli.
So they get anointed in the Spirit,
Kwa hivyo wanapata upako wa Roho Mtakatifu kwenye roho zao, katika roho zao za binadamu, ili wafanye ishara na miujiza, na kutoka hapo wakataane na neno la Mungu.
in their human spirits, to perform signs and wonders and then deny the word of God. And there is something else as I come to wind up.
Na kuna kitu kingine inapokuja kumaliza, watiwa mafuta wa ukweli
The true anointed ones are the only ones who can match the prophecy which is spoken in the Bible about themselves.
ni hawa tu wanaweza kuingiana na unabii ambao umenenwa kuwahusu wakati wao.
They are the matching piece to the prophecy.
Ni hao tu wanaoingiana na unabii wa siku yao.
The prophecy is in the Bible.
Nabii anasema kwenye Biblia, unabii uko kwenye Biblia,
No, the prophecy is in the Bible. When they come forth in their age,
mahali ukifika wakati wao
and the Spirit of God anoints them in their souls,
na Roho Mtakatifu anawatia mafuta kwenye nafsi zao,
they match exactly what was prophesied about them.
wanaingiana kabisa na kile ambacho kilitabiriwa kuwahusu.
That is why on the day of Pentecost,
Ndiposa katika siku ya Pentecost
Peter was able to tell the people
Petro aliweza kuwaeleza watu
that what was happening in their lives,
ya kwamba kile kinafanyika katika maisha yao,
because the people in Jerusalem saw men and women stagger,
kwa sababu watu huku Jerusalem waliona wanaume na wanawake wakiyumbayumba kama watu ambao ni warefi.
wakiyumba yumba, like drunk people, he was able to tell them that what you are seeing here
Petro aliweza kuwaeleza kwamba kile mnaona hapa
was already prophesied by the prophets of God,
ni kile ambacho nabii wa Mungu alitabiri, Joel na manabii wengine.
Joel and the other prophets. So in other words, the elect of God,
Kwa hivyo kwa maneno mengine, wateule wa Mungu
when they become anointed with the Holy Spirit,
wakati wanatua mafuta kwenye nafsi zao,
they become the matching piece to the prophecy which was given about them.
wanakuwa hao ndio wanaingiana na unabii kabisa ambao ulipeanwa kuwahusu.
The false anointed ones can never be the matching piece to that.
Na watiwa mafuta wa uongo hawawezi kuwa wenye wanaingiana na unabii huo.
It is only the elect of God who can be that.
Ni wale tu wateule wa Mungu wanaweza kuwa hiyo.
And another thing is,
Na jambo lingine ni hili,
when we talk about performing the works of God,
tukiongea mambo ya kufanya kazi ya Mungu,
as the true anointed ones keep on advancing,
kama watiwa mafuta wa ukweli wanapoendelea kuendelea,
they come to a place of operation
wanafikia mahali pa utendakazi
which cannot be impersonated by the false ones.
ambao hauwezi kuigwa na wale wa uongo.
When we talk about the third pull, the spoken word in the third pull,
Tukiongea mambo ya mvuto wa tatu wa maneno la kunena katika mvuto wa tatu, hiyo haiwezi kuigwa.
that will never be impersonated. There is no Pentecostal who can create a squirrel.
Hakuna Mpentekosto anaweza kuumba msongareli.
There is no Pentecostal who can restore you if you don't have one.
Hakuna Mpentekosto anaweza kurudisha mkono wako ama mguu kama hauna.
Because the prophet tells us
Kwa sababu nabii anatueleza
the Pentecostals can almost impersonate anything,
ya kwamba Wapentekosto wanaweza karibu kuiga kila kitu,
but this is one thing they are not going to impersonate.
lakini hii ni jambo moja ambalo hawataiga.
The Bible talks about the greater works in John 14:12,
Biblia inaongea kuhusu zile kazi kuu katika Yohana 14:12, mahali unaweza kuumba kitu moja kwa moja.
where you can create something directly. When we come to that hour,
Na tukifikia saa hiyo, hakuna mtu wa mafuta wa uongo,
there is no false anointed one. There is no Pentecostal who can impersonate that.
hakuna Mpentekosto ataweza kuiga hiyo.
You know, the true believer is the eagle,
Unajua mwaminio wa ukweli ndiye tai,
and the false anointed one is a buzzard.
na mtu wa mafuta wa uongo ni mwewe ama kengewa.
Ni mwewe, ama kengewa. You see that?
Unaona hiyo?
And we know that there is no bird
Na tunajua kwamba hakuna ndege
which can match the eagle in flying.
ambayo inaweza kulinganishwa na tai katika kufuruka hewani.
When anybody tries to compete with the eagle in flying,
Wakati ndege yoyote anajaribu kushindana na tai kupaa,
when the eagle is scaling those heights,
wakati tai anapaa angani
and another bird tries to keep up with the eagle,
na ndege mwingine anajaribu kukimbizana na tai,
because that bird is not made for those heights,
kwa sababu ndege huyo hajaumbwa kwa sababu ya anga hizo za huko juu,
the wings of the impersonator will come apart.
mabawa ya huyo ambaye anaiga yanatokana.
And so we come to a place
Kwa hivyo tunafika mahali katika madhihirisho
in manifestation which cannot be impersonated by anybody.
ambayo hayawezi kuigwa na mtu yeyote.
We come to the greater works.
Tunafikia kazi kuu.
There's no false anointed ones who can go to that level.
Hakuna mtu wa mafuta wa uongo anaweza kufikia kazi kuu.
The farthest they can go is healing and prophecy
Umbali wanaweza enda ni uponyaji na kutoa unabii
and word of knowledge here and there.
na neno la hekima hapa na pale,
And then there is a ceiling to that. There is a limit to that.
na kuna kiwango ambapo wamewekewa hawawezi kupita.
Because for you to come to the greater works,
Kwa sababu ili ufikie kazi kuu
it means you are a manifested son and daughter of God.
inamaanisha ya kwamba wewe ni mwana na binti wa Mungu ambaye amedhihirishwa, na huyo ni yule tu mteule peke yake.
And that is only the elect of God. There is no false minister,
Hakuna mhudumu wa uongo
false person who is anointed in the human spirit
ama mtu wa uongo ambaye ametiwa mafuta kwenye roho yake
who can be a manifested son of God.
ambaye anaweza kuwa mwana ama binti wa Mungu ambaye amedhihirishwa.
It is only the elect of God who become manifested sons of God.
Ni wateule tu wa Mungu wanakuwa wana ambao wamedhihirishwa wa Mungu.
And the only way we can get the true anointing in this age,
Na ile njia tu tunaweza kupata upako ambao ni wa ukweli katika kizazi hiki,
where you get the anointing upon your soul,
mahali unapata upako huo ndani ya nafsi yako,
past the flesh and the human spirit,
inapita nyama na inapita roho ya binadamu,
is by believing with all your heart God's message for this day.
ni kwa kuamini neno la Mungu na moyo wako wote la siku hii ya mwisho.
The message of Malachi 4:5,
Ujumbe wa Malaki 4:5,
the message of Revelation 10,
ujumbe wa Ufunuo 10,
where God sent a prophet to restore the mystery, the word of God.
mahali Mungu alituma nabii kurejesha neno la Mungu.
It's the only way you can get the true anointing of the Holy Ghost,
Ni kwa njia hiyo tu unaweza kupaka upako wa ukweli wa Roho wa Mungu,
be a manifestation of Jesus Christ,
uwe madhihirisho ya Yesu Kristo,
and be the matching piece to the prophecies about the bride of Christ in the end time.
na uwe wewe ndiye unatimiza maunabii zote ambazo zimetabiriwa kuhusu bibi harusi.
Next comes the rapture,
Na kutoka hapo unyakuzi unakuja,
the resurrection of those who have died in Christ,
kuzaliwa kwa wale ambao wamekufa ndani ya Kristo,
who are also true anointed ones in their day,
ambao pia ni watiwa mafuta wa ukweli wa siku yao,
and the true anointed ones of this day.
na watiwa mafuta wa ukweli wa siku hii,
All of them are going to be immortalized in their flesh.
wote katika miili yao watafanywa kutokufa,
And then we go past the curtain of time
na kutoka hapo watapita pasia ya wakati ili waende kwenye karamu ya mwana kondoo.
to the marriage supper of the Lamb. Let us pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we thank you because of unveiling your word. The unveiling of this word is showing us our positions, how that we were sons and daughters of God, even in the mind of God. No wonder you could ask Job where he was before the foundation of the world, because he was one of the elect of God. And so in our day, Father, we are understanding that truth, that we are in you, in your mind. The Bible says in Ephesians chapter 1, we were chosen in Christ before the foundation of the world. And we are only here, Father, to confirm our place in life. I want to ask you to help every brother and every sister, every son and daughter of God, Father, to find their position in the body and to have their eyes of understanding opened, Father, and to receive this inheritance which was redeemed by Christ Jesus on Calvary. Let the Spirit of God, who is the executor of the covenant, who is the executor of the will, Father, impart all the blessings of redemption to us, my Father, and give us the Holy Ghost. Give every brother and every sister the Holy Ghost in their soul, because they are the true anointed ones and the end time, and make them, Father, a manifestation of Jesus Christ. And dear Lord, I pray that we are going to be so anointed and the revelation of Jesus Christ dwelling in our hearts, that no false anointed ones, Father, can sway us in any way, Father, because we can see them all over the land. Help us to be anchored, Father, and to be steady and stable in this faith which has been restored to the saints. Father, I pray for those who are sick and afflicted. While they hear this broadcast, While they hear this prayer, Father, touch their bodies, my Father, and heal them in the name of Jesus Christ. Meet also the other needs which pertain to this flesh. And when it is done, Father, we shall give you the glory and the honor. And we pray in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen. May you have a good time.
Muwe na wakati mzuri
The Lord richly bless you.
na Bwana awabariki.
Amen.
Amen.